Asalamu alaikum ndugu mtazamaji wa kipindi cha kupendwa cha maswali na majibu mtandaoni, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji kujua maswali mbalimbali katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kabla sijaenda kuanza kipindi changu moja kwa moja, nina tangazo fupi nahitaji na wewe mtazamaji ulifahamu. Ni Umoja wa Mabloga Tanzania wanakupa fursa ya kujua jinsi ya kupiga picha, kuedit pamoja na kutengeneza matangazo mbalimbali. Umoja huo umetoa fursa hiyo ili kukutoa katika taswira ambayo umekaa mtaani unasema hauna ajira, ila unakuja wanakupa fursa ya wewe kupata elimu ambayo itakufanya ujiajiri wewe mwenyewe ama kuajiriwa. Na ada zao ni nafuu sana. Wai sasa nafasi ni chache, na kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kupitia namba 0789956205 au 0623669912. Moja kwa moja tuanze kipindi chetu na napitia maswali kadhaa ambayo watazamaji wangu wamenitumia. Na tukirudi katika mtandao wa Instagram, naona hapa Hairati Hamisi anauliza kwamba je, ni sahihi kutumia spray kwa ajili ya mdomo, spray ya mdomo ama ya ugonjwa wa pumu wakati akiwa anafunga, amefunga? Je, ni sahihi kutumia spray ya mdomo?
Kutumia spray hizi ndugu zanguni ni jaiz kwa aliyefunga, inafaa. Na swali hili aliulizwa Alimamu Ibn Uthaymin rahimahullah, lakini pia liliulizwa jopo la wanawachuoni la kudumu ambalo kazi yake kama tulivyosema ni kufanya tafiti mbalimbali za kielimu, kadhalika pia kutoa fatawa mbalimbali za kielimu. Waliulizwa na wao wakasema ni jambo ambalo linaruhusiwa kwa mfungaji kutumia vitu hivyo.
Swali la pili moja kwa moja ni kwenye mtandao wa Facebook. Naona mdau hapa anasema anaitwa Hassan Isa, anauliza kwamba je, ni sahihi kung'oa jino wakati akiwa amefunga? Anauliza kuwa je, ni sahihi kung'oa jino wakati akiwa amefunga?
Inafaa, lakini kwa sharti moja tu, achunge asije akameza ile damu ambayo itakaotoka kwa sababu ya kung'oa nini jino lake.
Na katika mtandao wa Twitter namuona Sharifu Ali anasema, anauliza swali kwamba je, ni sahihi kutembelea majeruhi wakati ukiwa unafunga? Anamaanisha watu ambao wamepata ajali, wana majeraha makubwa, wanatoka damu. Je, ni sahihi kwenda kutembelea wagonjwa design hiyo?
Wa hadha amrun wadihun liannahu la alaqata lahu bilmaida wa ma yadkhulu ilaiha, na hili liko wazi kwamba hani jambo liko wazi kwa sababu halina mafungamano yoyote na kitu ambacho kinaingia tumboni. Hakuna kitu kinachoingia tumboni kwa wewe kutembelea wodi kama hizo.
Kirudi kwenye WhatsApp, naona Abduli Ali swali lake linasema ni sahihi kupima ugonjwa wa malaria ama HIV huku akiwa amefunga, akimaanisha kwamba anaweza kuchomwa sindano ambayo inatumia damu, mshipa mkubwa kutoa damu akiwa yupo katika funga.
Walau akhara ila al-layl kana aula, yafaa mtu kupima damu au kutoa damu kwa ajili ya kupima malaria mfano na maradhi mengineyo ambayo yanapimwa kwa kutumia nini? Damu. Kwa hiyo mtu lau akapatwa na homa akaenda hospitali akatolewa ile damu kidogo kwa ajili ya kupima ima ni HIV na magonjwa mengineyo, inaruhusiwa. Lakini lau kama atachelewesha mpaka usiku akafanya jambo hilo, itakuwa ni bora kwake, itakuwa ni bora kwake. Tahlilu dam in kana yasiran liyanzura at-tabibu al-fahs Fahadha la yu'taddu muftiran au mufattiran, kutoa damu ikiwa ni ndogo ili daktari aweze kuangalia kipimo, aweze kuangalia nini kipimo. Hili jambo hili ndugu zanguni halizingatiwi kwamba unakuwa umefungua. Kwa unaruhusiwa ukiwa umefunga ukapima malaria, unaruhusiwa ukiwa umefunga ukapima HIV, unaruhusiwa ukiwa umefunga magonjwa yote yale ambayo yanahitaji nini? Damu. Na hii ni fatawa aliyoitoa Ibn Uthaymeen na Ibn Baz. Sikiliza, anasema rajulun udturra ila murajaati almustashfa fi Ramadan wa huwa saimun walamma hadara ila almustashfa ukhidha minhu damun fahal yakhillu bisaumihi. Mtu imelazimika kwake kwenda hospitalini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani amejizuia, amejikaza, lakini imeshindikana, ngoja niende nikaone nasumbuliwa na nini. Inatokea homa kali, lakini alipofika hospitalini ikachukuliwa damu kwake. Je, hii damu iliyotolewa huyu mtu atazingatiwa kuwa amefungua? Jawabu likawa kama ifuatavyo: idha kana damu alladhi ukhidha minhu yasiran urfan fala yajibu alayhi qada'u dhalika alyawm, itakapokuwa damu iliyochukuliwa ni damu katika maeneo husika ni damu ndogo kwao, na udogo wa damu hauna kipimo maalum, inazingatiwa na maeneo na madaktari wao wanaizingatia damu nyingi, damu ndogo. Unanielewa vizuri? Itakapokuwa damu ni ndogo kimazoea, fala yajibu alaihi qada'u dhalika alyawm, haitomuwajibikia mtu huyo kulipa hiyo siku. Wa idha kana ma ukhidha minhu kathiran urfa, na itakapokuwa jambo nini, damu hiyo iliyochukuliwa ni nyingi kutokana na mazoea eneo husika, damu kiasi hiki kwao ni kingi, fa innahu yaqdi dhalika alyawm khurujan min alkhilaf, mtu huyo atatakiwa kuilipa hiyo siku ili kujitoa katika nini, katika tofauti ya wanawachuoni. Kwa damu ikiwa ndogo, ndugu zanguni, ni halali, lakini kama utachelewesha mpaka usiku ndio ukatoe hiyo damu, itakuwa ni nini? Ni vizuri kwako.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwendelezo wa kipindi kingine. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment katika mitandao yetu ya kijamii. Karibu sana na asante.